Jina naitwa Unpaid DCI, Bunge la Mwananchi Jacaranda, Deputy President. Niko hapa kuongelelea issue ya Murkomen yenye aliongea jana juzi. Murkomen aliahirisha watoto wetu wauliwe. Murkomen tumemuona leo bado amesema yeye hakuna siku ashai make mistake of law. I want to tell Murkomen that hiyo masomo ulisoma ya law hakuna kitu ilikusaidia. Kuongea kwa kamera kutuambia ati watoto wauliwe ati kwa sababu that is a constitution right. Where is it written in a constitution right that our kids must be killed when they are on the street? Nataka kuambia Murkomen ya kwamba hakuna siku ambayo utasimama kwa kamera kutuambia watoto wauliwe badala ya kupeana solution kama wewe ndio mkubwa wa majeshi. Mimi na condemn sana hiyo kitu, na nataka kusema hapa nikiwa nimesimama hapa kuwa hakuna siku tutasema Ruto anafanya kazi mzuri wakati watoto wanauliwa kwa street, wakati ambao watu wanalia, biashara zao zimeanguka, biashara zao zimepotea, na Murkomen anasimama kwa street kutuambia ati what the police were doing is right. Police shooting people is not a right thing. Police chasing people with live bullets on the street is not a good thing. This is a country that has laws. This is a country that is governed by the constitution of law. Mbona mungeshika hao watoto muwapeleke pale police station, pale Central Police Station ambapo mliuliwa Ojwang, ambapo mlisema Ojwang aliuliwa na ukuta? Mbona mungempeleka watoto wetu hapo, mnawapiga risasi pale kwa street? Na nataka kuambia na Rais Ruto kuwa hakuna nchi ambayo utagovern kwa kifua. Hakuna venye utasimama kwa kamera useme ati hakuna mahali unaenda. Sisi tunataka kuambia Rais Ruto, 2027 is around the corner. You will go home. We won't joke with our votes. This time every vote will count. This time hata hizo majeshi ambazo unaamrisha ziende huku na huku hazita protect. If we are going to vote for you, anybody who will vote for you 2027, Rais Ruto, there is none. Hata huyo mama Rachel Ruto huenda hata kupigia kura. Hata huyo mtoto wako huenda hata kupigia kura. Hata ule Murkomen ambaye sasa anasema anafuata law ambao unamwambia hata kupigia kura. Hakuna venye utanyanyasa wananchi ukisema ati wewe ni two term. Two term president wa wapi? Who told you you will win 2027 election? You won't win 2027 election when we are still alive. Na mimi kama naibu wa rais bunge la mwananchi Jacaranda, Mr. President Ruto, nataka kukuambia ya kwamba 2027 is ahead. You are going home with all your armies. Hata ukitaka weka watoto wako pale kama Museveni. Weka mtoto wako juu kama Museveni. We won't tolerate. We won't abide by your laws. You are messing this country. We won't tolerate anything that Ruto is saying right now. Mimi ningesema ya kwamba hii nchi iko na sheria. Hakuna venye mtavunja sheria na mkuje kwa kamera mseme ati nyinyi ndio mnajua sheria. Sheria mnavunja, watu wanauliwa, watu wakienda kwa street kuandamana mnawaita looters, mnawaita goons. You call on our kids goons when they are not armed, when they are just demonstrating their constitution right. That one I condemn it in the highest rank possible. Na Mr. Ruto, wacha nikwambie, let me advise you as a woman that this country, voters are women. And when you see me talking like this, when you see me when I'm hungry like this, Mr. Ruto, you will go home. Mr. Ruto, you will go home. No matter who supports you, no matter who supports you right now, you will go home. And one day, you will remember me. Thank you.
Jina najulikana kama Evelyn. Nikisimama hapa, nina huzuni sana mimi kama Evelyn, sina furaha sana kwa yale yote yenye ilifanyika town. Ni huzuni sana kwa mama, kwa ambapo tunaumia kufatana na watoto wenye waliumia. Enyewe tukiangalia serikali yetu, wamama venye tuko, kama mama penye niko hapa, sijafurahia, niko na huzuni mingi sana. Kama mimi mzazi ambaye anabeba mtoto miezi 9 mpaka nazaa, ni uchungu. Wakati wenye Murkomen anatoa mambo ya watoto wa wenyewe kuuliwa, na yeye wake anakaribisha kwa nyumba akikula nao ugali jioni kwa meza moja.
Na wa wenyewe nao wako kwa mochari wanaozea huko. Hakika ni uchungu mbele ya Mungu. Hatujafurahia kwa hii serikali ambayo inatuongoza ya William Ruto hivi sasa. Tunasikia uchungu mahali penye tuko. Hatuna amani, hatuna furaha. Saizi hata ukilala kwa nyumba, unalala ukihuzunika, ukifikiria ukiongea kwa media utakuja kusanywa juu serikali ya Ruto. Hatusikii vizuri. Na Ruto, unajua hawa watu wenye unaua hawa ndio wenye walikupitisha na kura. Kaa ukijua 2027 bado unadai kura. Na haujui hao wenye unaua hizo ni kura zenye unapeleka kwa udongo. Surely kama mahali ujiulize ni nini unafanya. Au maskari wenye umeweka mbele hawa magunsu wenye saa hii wanamaliza hawa watu. Hakika mbele ya Mungu we ni mzazi. Wakati wenye wako unaenda nao kwa nyumba unakula nao kwa meza wanasherekea, wanakuita dad, dad, na wa wengine nao waitwi dad wako kwa mochari. Ni huzuni sana. Mimi naweza sema kama Mluya, saizi hata sisi tumechoka kuita Raila baba. Wacha na sasa sisi na sisi sahi tuite kijana yetu Natembeya. Kwa kuwa tumechoka kunyanyasiwa na serikali ya Ruto. Sahi tunataka tusimame imara na kijana yetu Natembeya. Na tunajua hii ugonjwa yote mtu mwenye atamaliza ni Natembeya. Tunataka kupea nguvu na maarifa na akili. Natembeya, chukua hiyo kiketi. Na ukikataa hiyo kiketi Natembeya, tutakuchapa viboko. Hatutaki mchezo. Tumenyanyasiwa kwa muda mrefu ambapo saa hii hatuna amani kwa Kenya yetu. Na tungeomba mahali popote penye uko Natembeya, kaa imara. Unajua hata kiongozi usipotingizikwa, usipotingizwa hauwezi jua kama uko tosha. Na tunajua saa hii we ni kijana tosha. Mahali penye umetingizwa mpaka penye umefika saa hii tunajua we ni tosha.
Kitu aliongea juzi mpaka saa hii sina furaha. Nina huzuni kabisa, kitu aliongea sijafurahia. No wonder Murkomen is a lawyer, but hata hakuna kesi ashawahi win. Sijui nani alikaa chini akampea hii kiti. I wish kama tuseme Natembeya angekuwa amesimama governor, hii kiti ingemsuit, but ni ndogo sana kwake. Murkomen, we are warning you as Kenyans. I'm warning you, mark my words. Kitu ulisema sijafurahia sana. Sijafurahia mimi kama mzazi. Imagine hiyo tamko ulitamka. Ule ni ndugu yako ako pale kwa street. Tuseme ndugu yako ni askari ama ndugu yako ni mwanabiashara, ungefurahia amekopa mamilioni ya pesa kufungua biashara mahali, alafu kitendo kama hicho kimefanyika, kila kitu imeibiwa kwa duka. Mahali alichukua loan, wanataka pesa, wataki kujua aliibiwa ama hakuibiwa. Ungefurahia kweli? Ama ni sister yako amefungua biashara, kitu kama hiyo ungefurahia? Gen Z unafaa kuwa protect. Ambia maaskari tukienda maandamano very peaceful, au ndio wanakuja na kifua. Sisi tumeenda very peaceful maandamano, unawaambiwa tuue. Kwani tunaishi wapi? Murkomen, Kenya is bigger than you. Murkomen, our votes are bigger than you and that your president Ruto. Kaa ukijua siku moja tu katika maandamano utatumana hivyo na hiyo risasi mimi sikupate wewe, sijui itakuwaje. Another thing I want to warn your boss, Mr. President. Nilisikia you were asking ati which way to go, ati tunasema Ruto one term, one term, Ruto must go. Go where? You'll go to Sugoi by road. Wacha ile wheelbarrow ulituletea, hautaenda na hiyo wheelbarrow, utaenda mguu mpaka Sugoi. We will escort you. Tutakupeleka mguu mpaka Sugoi. Natembea mbele, mimi, wewe, alafu majenzi mpaka Sugoi. We are coming for you. Hakuna two term kwako. Tumechoka. Umefanya hii serikali imekuwa kama ni bedroom yako. You want to control it how you want. Ruto, we are bigger than you. 2027 is coming. 2027 is coming. Wacha hivyo ulichukua ule mtu wa IEBC ndiye afanye ile kitu. 2027 is coming and I'm sure hata ukikuweka na Natembeya hivi kwa kiti atakushinda. If it will only be free and fair, atakushinda ule jamaa. Western hatukuwa na mtu. Wacha hivyo mimi nasema Western but I'm from Mrima. Western hatukuwa na mtu. Hatukuwa tumejigundua, mmetutumia kwa muda mrefu. A man is coming. A man is coming from Western. A bargainer, a good person. Ule mkikaa kwa table anakushinda. I'm warning you, Ruto. 2027, you plus that dwarf, academic dwarf, Mr. Murkomen, you will go home. Mmetuchosha, tumechoka na nyinyi. Hii one term, hata nashangaa mbona inaenda kuisha. Sasa ungekuwa kwa kiti. Umetuchosha, tumemwaga damu, tumechoka. Hata nchi zingine wanakuona. Ruto, your time is coming. Huyu CS wako Murkomen, I don't know hata ulimpea hiyo kiti aje. He's not performing. Hakuna kitu anafanya. You are giving him Wrong orders. Sisi kama Wakenya tumekasirika sana. Time is coming. Someone from Western is coming to change the face of Kenya. Someone from Western is coming, atatupigania malalamishi yetu, atasikia. 2027 is coming, Ruto. Continue asking, how will you go? We are taking you to Sugoi by foot. Tutakupeleka na mguu. Murkomen ndio tutamleta na wheelbarrow. Wewe tutakupeleka na mguu. Tumekuchoka. Umetuchosha. Hata mimi nashangaa kama sisi Wakenya tumechoka hivi, mke wako kwa nyumba je? Kama umetuchokesha hivi, watoto wako je? Next time tukiwa street tunataka pia watoto wako wakuje street. We experience vile tuna experience. Hatuendi street kuiba ama kuharibu. Tunataka Kenya iwe Kenya. We are living in a very free country. Freedom of speech unaanza kutukataza. Yani tumekaa ni kama sisi ni wafungwa. Ati makosa ikitokea kidogo, si I think walileta court. Mtu akishikwa kama amefanya makosa, si apelekwe kotini achajiwe? Mbona uawe? Mbona ashutiwe? Ati mtu alijigonga hivi akakufa. Mi pia nijigonge hivi nikufe? Ruto bwana, Ruto bwana, wacha hivyo, umeanza kukata mwili. Tutakupea stress, utakufa ukiwa kwa kiti. One term for you. Nimekupea time kidogo, iko half term, sasa ni one term for you. Time is coming for you. Murkomen, Murkomen, I think tufanye uchaguzi ya hii OCS, I'll knock you down. Nitakushinda kwa hiyo kura. Hiyo kitu ulipewa sio yako. You are given a wrong seat. Hiyo kiti si yako. Sijui hata nani alikupea. Since you are a lawyer, hakuna kesi ushawahi win. Since you are a lawyer, hakuna kesi hata moja hivi ushawahi fanya ukawin. Ati umepewa kiti. I think Ruto, you should look for me. I need that seat. I'll control this seat. I need that seat. I'm Jamal. Women, Embakasi East.